Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Hapa nipo na mchungaji na tupo katika eneo la kanisa. Ni kanisa kubwa kama unavyojionea hapo, picha zilikuwa zinapita, ni kanisa kubwa sana. Lakini nataka kumjua kwanza, atajitambulisha kwa majina yake, lakini na kumpata kumuelewa zaidi. Habari yako mchungaji?
Ni njema kabisa.
Kwa majina yako labda kwa mtazamaji ungejitambulisha, unaitwa nani na nyadhifa zako?
Majina yangu naitwa Mchungaji Celestini Yusufu, ni mchungaji wa kanisa hili la Kabanga, ni Ruru Dini, lakini pia ni archidikoni wa Kabanga.
Tumeona mmefanya ujenzi mkubwa sana wa kanisa ambalo tuseme nimetembea maeneo mengi, lakini nikisema kwa eneo la wilaya nzima hii ya Ngara, kwanza nikianzia hapa, sijaona kanisa kubwa kama hili. Lakini ujenzi pia naona mmetumia gharama kubwa sana, vifaa hata mlivyofanyia ujenzi ni vya gharama. Mliwezaje kujenga kanisa kubwa kama hili na kwa gharama kubwa kama hii, ili hali hamjatumia labda kuna wadhamini ama mnatumiaje?
Ya kusema ukweli, wakati tunaanza hili ujenzi wa hili kanisa halikuwa jambo jepesi, lakini Mungu alitusaidia kupitia nguvu za Wakristo wetu na ndugu na jamaa na wadhamini wa imani mbalimbali, lakini ni fedha iliyotoka ndani ya waumini na jirani pia, na Mungu ametusaidia kufikia hii hatua tuliyofikia, na hatuna hofu.
Sasa kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye hapa nchini kwetu Tanzania, lakini duniani kwa ujumla, ni gumzo kwamba taasisi nyingi zinadhaminiwa, zinafanyiwa ujenzi, vitu mbalimbali, misaada ya fedha nyingi, lakini kwa wengi wakiwa wanazungumzia kuna taasisi ambazo ni zinakudhamini alafu baadaye zinasema lazima wafuate matakwa yao au masuala ya ushoga na kuna wasagaji, vitu kama hivyo wanakuwa wanadhamini. Wewe kama mchungaji, lakini katika kanisa hili mmewezaje kufanya bila vitu kama hivyo? Lakini pia wanazungumzaje masuala mazima ya ushoga na hawa ambao wana mambo haya?
Ya hapa nataka kusema mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, Wakristo tunapaswa kujiamini kwamba tunaweza tukafanya jambo lolote linaloweza likaushangaza ulimwengu endapo tunaweza tukawa na imani ya kumtegemea Mungu, kwa sababu fedha, dhahabu na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hapa tumefanya kwa sababu tulimtegemea Mungu na tukaamini Mungu anaweza kafanya mambo makubwa. Ya jambo la pili nililotaka kuzungumza ni kwamba katika nchi yetu yapo matukio ya ushoga na usagaji, na mengi kwa kweli yameletwa kwa njia ya dini na taasisi mbalimbali. Na mimi nilitamani kutoa wito kwa Wakristo kwamba wasiteteleke kuikana imani kwa ajili ya visenti vidogo vidogo, kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania, of course hiyo sio mila na desturi yetu. Hivi vitu vimetoka nchi za magharibi, lakini sisi wa Tanzania sasa hivi tulipofikia, ukiangalia hili kanisa, tunaweza tukafanya mambo mazuri ya kuifurahisha jamii pamoja na Mungu, tukafanya miradi mbalimbali bila hata kuvunja maagizo ya neno la Mungu. Ni aibu mwanaume kuoa mume mwenzake na mwanamke kuoa mke mwenzake, ni aibu kabisa. Na kama kuna fedha ama ufadhili wowote unaweza ukatokea kwa ajili ya taratibu hizo, mimi nitoe wito kwamba jamii na kanisa na serikali ikiwemo ni lazima tuvipinge na kuvipiga marufuku. Mungu ametubariki katika nchi yetu, tuna watu, tunalima mazao, tunaweza tukafanya biashara na tunaweza tukaishi. Maana tukiangalia huu mradi ulivyofanywa, hakuna fedha za wafadhili, hakuna fedha za wazungu. Ni waumini wa hapa hapa kanisa la Anglikana Kabanga wameuza mahindi, ndizi, papai na maparachichi, lakini Mungu ametufikisha hapa alipotufikisha.
Sawa mchungaji, na labda kwa kumalizia, kwa upande wa dini ya Kikristo na kwa wenye imani ya kanisa la Anglikana, watu wakiwa wanafanya mambo ya tofauti kama haya, hususan ya ushoga na mengine, hukumu yao ni ipi hasa kwa Mwenyezi Mungu?
Mimi kwa kusoma Biblia na maandiko ya neno la Mungu, hukumu yao ni lazima waingie jehanamu, kwa sababu Biblia imesema wafilaji. Umeona? Biblia imesema ni dhambi kumuingia mtu kinyume na maumbile. Kwa hiyo Wajue hata kama wanaweza wakawa viongozi wa dini huko kwenye nchi zilizoendelea, hata kama watakuwemo humu nchini, wajue hukumu ya Mungu itabaki pale pale, kwa sababu Mungu lile alilolithibitisha kwa neno lake hataweza kulitangua kwa ajili ya umaarufu wa mtu ama cheo cha mtu. Na mimi ninafikiri ni vizuri wajisalimishe kwake Yesu Kristo, warudi kwake, wasamehe, ili waachane na tamaa na kutamani mapato ya aibu. Hayo Biblia inayaita mapato ya aibu kwa kweli.
Labda kwa kumalizia, kuna ambao unakuta labda washaingia kwenye mambo hayo ya ushoga na usagaji, lakini jamii ilishamjua fulani ana tabia hizi, wakitaka sasa kurudi, maana watu wanakuwa kama wananyoshea vidole, akitaka kurudi kuja kanisani au vipi, anapokelewa mtu kama huyu, kama ndo anaamua sasa, anasema nimebadilika, namrudia Mungu.
Yeah. Mimi ninachokiamini kwenye Biblia, ile Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, Yesu anatoa wito, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo swala la ufilaji, swala la ushoga, swala la usagaji, hiyo yote ni mizigo. Na mtu akisha kuja kwa Kristo akampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninaamini hapaswi kuogopa, kwa sababu Mungu kazi yake kupitia mwana wake Yesu Kristo ni kututoa kwenye dhambi na kutuingiza mahali palipo salama zaidi. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa jamii, watu wa namna hiyo wakijitokeza, hawahitaji kunyoshewa mikono, isipokuwa tuwashauri, tuwafundishe, tuwaelekeze na kuendelea kutoa elimu hii katika jamii ya waaminio, hata kwa madhehebu mengine, hata wenzetu Waislamu. Hili swala nadhani Qur'ani haikubali. Ni shida kubwa imeingia katika nchi yetu, lakini tukishikamana tukawa kitu kimoja, ninaamini hili swala la ushoga tunaweza tukalipinga na likatokomea.
Nikushukuru sana, unaweza kumalizia kwa majina yako.
Ya majina yangu naitwa Mchungaji Celestini Yusufu Sunzu.
Asante sana.